Nichukue fursa hii awalan kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siha njema nzuri, kwani mpaka sasa la zilna ahyaan, bado tunaendelea na kupumua bila kupeleka application yoyote. Bila kutawilisha muda, leo nataka nizungumzie maradhi ya giza ambayo ni maradhi ambayo tunayo, kama si mimi ni wewe, ni jirani yako, ni mwanao. Maradhi ya giza yanqasimu ila thalathati aqsam. Maradhi ya giza yanagawanyika sehemu kuu tatu. Ala rasihim, sehemu yake ya mwanzo ina matawi mawili, alaini walhasad, ni tatizo la kijicho pamoja na hasadi. Lakini sehemu ya pili, as-sihr, ni uchawi ambao uchawi huu anaweza akakuroga binadamu mwenzio au akakuroga jini. Lakini pia sehemu ya tatu ni majini wenyewe na shari zake. Lakini leo kwa sababu hapa nitaka kufanya dua kwa kila ambaye amesibiwa na moja ya matatizo haya, lakini tutayaacha matatizo ya aini na hasadi kuyataja, na tutayaacha matatizo ya uchawi kuyafafanua, lakini leo tutafafanua kidogo matatizo ya majini. Ila bahati nzuri tiba nitakayoitumia ni silaha moja ambayo inaondosha yote biidhnillahi alkarim jalla jalalu. Kwanza, sababu ya kuingiwa na jini nitazitaja sababu 4 mpaka 5. Sababu ya kwanza ni mtu kuwa na hasira sana. Wazungu wanasema anger is rose, hasira hasara. Ukiwa na hasira sana, mara nyingine kupandwa kwako hasira, jini anaingia kwa sababu umepandisha moto, na yeye mwenyewe ameumbwa kwa miali ya moto kama walivyokuwa kinangamia. Sababu ya pili, kukithirisha maasi, machafu mengi. Basi shetani akiwa muasi anaweza akakuingia kichwani mwako akafanya balaa, akaona we ni mwenzake, mshirikiane katika maasi. Kwa hiyo iko haja ya watu kukaa katika taa yake Allah jalla jalalu. Lakini sababu ya tatu ni kurogwa. Yawezekana binadamu akakusakizia jini na jini yule akakusumbua sana na hatimaye akaondosha uhai wako. Lakini sababu ya nne ni kumfanyia ujeuri jini. Jini humuoni, unaweza ukamkanyaga, ukamtemea mate, ukamwagia maji, ukamgonga na gari yako. Kwa maana itakiwa watu watumie sana jina la Allah kujikinga. Tutumie sana jina la Allah kujikinga dhidi ya majini, kwa sababu jini Mwenyezi Mungu alivyomkadiria wanakoo 600, wengine wanasema wanakoo 2000. Na majini kama hawa hawana maumbile maalum, wanajibadilisha badilisha. Anaweza akawa kama punje ya sukari, anaweza jini akawa kama punje ya mchanga, anaweza kujibadilisha kama paka, kama nyoka mweusi, kama mbwa mweusi, kama mtu mrefu, kama maiti na mfano wa vitu kama hivi. Anaweza akaja kwa mfumo wa moshi. Utulivu kidogo. Kwa hiyo kupitia jambo hili jini anaweza akaja kukulipiza kisasi. Lakini nitaje sababu ya mwisho, jini pia anaweza akakuingia kwa sababu ya zinaa. Majini wanatamaa. Kwa hiyo jini wa kiume anaweza akamwingia binadamu wa kike, na jini wa kike akamwingia binadamu wa kiume ili wafanye zinaa, na hawa ndo wengi zaidi. Sababu hizo tosheka nazo ni sababu za mtu kuingiwa Na jini. Dalili kwamba umepatwa na jini ni zipi dalili zake? Nitakutajia dalili kadhaa, zisikilize. Ya kwanza, kuumwa kichwa. Mtu anaweza kwanza akawa na matatizo ya kijini na yule jini asijitokeze, hapandishi wala haumwi. Maanake kuna baadhi ya watu hawajui kama wana majini, wana maradhi na wanahangaika hospitalini kwa muda mrefu sana. Na mgonjwa anaweza akadhoofu kwa kushambuliwa na kunyonywa na majini mpaka ikafikia stage madaktari wanapambana ili apone, lakini hapoi. Mwisho kinachotokea ni kumtoa mgonjwa kumpeleka hospitali nyingine, lakini mgonjwa huonekani. Mgonjwa aanza kulia, pengine wameniona na HIV wananificha, hawataki kuniambia. Mgonjwa hukata tamaa. Lakini wengine huchukua fursa hiyo na kwenda kwa waganga wa kienyeji kufanya ushirikina. Kufanya ushirikina. Viti hivi vinapiga kelele, tukae navyo taratibu ili visinitoe kwenye control, tuzungumze na umma kwa uaminifu. Barakallahu fikum. Kwa hiyo kupitia athari hizi majini hawa wanaweza kumshambulia mtu akawa na maradhi lakini haonekani. Kwa hiyo si mtu kuwa na jini lazima apandishe. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na majini ndani ya mwili wake, akawa na mashetani wa kijini na asipandishe, lakini akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. We kila siku unang'oa meno utayamaliza. King'oa hili linahamia jengine. Hapana. Dalili ya pili, kuumwa tumbo sana chini ya kitovu, hasa wanawake. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, kina mama kupata sana maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Dalili ya tano, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili ya sita, kina mama kupata damu nyingi sana ya hedhi au damu kukosekana kabisa. Dalili nambari 8, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, na ukiota una enjoy kuliko ukikutana na binadamu. Dalili ya tisa, kuvurugikiwa sana mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Dalili ya 10, hofu, hasira na wasiwasi kupitiliza. Dalili ya 11, kukosa usingizi kabisa au usingizi mzito sana mpaka sala inakupita ya asubuhi. Lakini pia mpaka unalala mpaka kazini, usingizi huo. Dalili nambari 12, ndoto za vitisho, wanyama akali kufukuzwa nao, kupaa hewani, kuzingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni au unapaa hewani. Hizi ni katika dalili zile za hatari. Dalili nambari 13, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye, au mara kwa mara mimba zinaharibika. Hizi ni katika dalili za maibilisi. Lakini dalili nambari 14, kuota ndoto halafu zile ndoto zikawa ni kweli na hujafikia uchamungu wa sampuli hiyo. Unaota we mtu anakufa, kesho pafiwa kweli. Unaota mgeni na huswali tariku sala. Pia mashetani wanamrimoti mtu katika upande huo. Dalili nyingine ya Shia kumsi matusi, kuota ndoto za kuingiliwa kinyume na maumbile, na hili ni tatizo kubwa sana, na mpaka ukawa unatamani kufanyiwa hivyo au kumfanyia mtu mwingine. Lakini dalili nyingine, kuchanganyikiwa sana ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Naomba utosheke na dalili hizi. Nataka nikufanyie dua hapo ulipo.
Na kile kipindi ninapokuwa na kusomea dua, naomba utizame hichi kipaji changu cha uso, utapata athari ya Qur'ani. Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni rahma, Qur'ani ni mtetezi. Yule anayekuambia Qur'ani inaweza isimuondoshe jini, hapana. Sikiliza leo uzito wa Qur'ani. Tutaisoma Suratul Fatiha ambayo nazalat ma'aha 80,000 malak, ni sura iliteremka na malaika 80,000 kwa uzito mkubwa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akishushiwa aya hata moja, anasema dhanantu nafsi tuqbad min thiqli alquran, anahisi roho itatoka kwa uzito wa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikwambie mwenza, hapo ulipo, kinga kitabia kabla ya kupatwa na mashetani na baada ya mashetani. Kwanza ondosha manywele yote ambayo ni haramu, hayafai kufugwa, kama kuunganisha nywele na marasta. Ondosha makucha marefu hapo ulipo, lakini masturan, hebu jistiri, vaa kisheria kama sheria ya stara inavyotaka, hasa kwa mwanamke. Lakini pia makucha marefu yote hayafai, ondosha hapo ulipo. Lakini pia kama umefunga vitu kama mairizi, unaita mvuja, lakini umepewa na mganga wa kienyeji, mambo ya shirkiyati, viondoshe katika mwili. Lakini pia sehemu ambayo utakaa kusikiliza video kama hii isiwe imefunikwa kitu, imefukiwa kitu chini, kichwa cha mbuzi, kichwa cha kondoo, kwa imani ya ulinzi itakiwa bakia Allah peke yake. Lakini pia unavokaa hapo katika kikao hiki, ili nipate kufanya ruqya ya sheria, jitahidi kusiwe na picha ya masanamu. Hata kibiriti kile kama kina kangaroo ondosha. Tunataka leo tumchomoe shetani wako.